My daughter pale Sky anapenda sana mchezo. We kutoka wakati uliingia hapa umeona akicheza? Nini hii itakufanya ucheke mpaka ile meno ya Gathandabuiro ionekane wakati watoto wanalia, wanaomboleza? Nini hiyo? Nini hiyo itafanya urukaruke na uonekane as if you are celebrating kama ulitaka Betty akufe? Wacheni kumix feelings hivi watu wa Mungu. Hii si puda, hii si mazishi ya puda. Kama tuna mourn, tuna mourn. Kucheka tutacheka kutoka kesho. Nawaeleza hivi kwa mamlaka ya mtumishi. Kuna uwezekano usiseme amen, lakini unielewe. Ukienda kwa ine, niliwaambia nilikuazika na watu, babangu mzazi amekufa. Wanakuja tunalia hapo, wanakuja kusema we are celebrating the death of Stephen Mwangi. Nikauliza ndani yangu, Jesus, our sole breadwinner amekufa and you are celebrating. Utaingia kwa nini yake? Utaingia kwa viatu zake kutuanza kutupea mkate? Nikasikia watu wasema ni Mungu ameshukua. Nikauliza, how unjust is this God? Amewacha mamangu na watoto 10. Please, weigh your words. Take care of your feelings. Don't excite us, because we are not ready to be excited. We can see the life ya huyu mtu. Tunamuona baba watoto, tunamuona mke bwana ya unaona vile walivyo, ona wasimamizi wao. Na kila mtu tena aelewe.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is your boy once again Safara Gathimiti, na nilikuambia mimi ndiye your Udaku Master. Udaku Master lazima arand na waambie mambo na chai vile inachomoka na ma breaking news. So guys, mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, nimekuja na chai. Hii ni wakati wa chai. This is a time of chai ya jana. Tumekuja na chai ya jana guys. Kuna huyu mama anaitwa Wanja Nyarari. We, ukisikia Wanja Nyarari jua dangamanya mwenyewe. Wanja Nyarari ni mama jana amesumbua watu pale kwa event. Kwa mazishi ya Betty Bayo, Wanja Nyarari jana amesumbua na kusumbua na kusumbua. Imagine mpaka mimi ripota wenyu mwanachai udaku nilirushio pale kwa mochari mpaka simu yangu ikaanguka man. You can imagine, unajua pale kwa mochari order ilikuwa very clear and brief. Watu wazime simu zao zote na kamera. Kitu umekubalishwa kukuwa nao kwa mkono is just only hiyo holder yenye unabeba nao kamera ama unawekaga simu yako. Tukafuata sheria very simple and clear. Lakini you know what? Sasa tukienda kuona mwili ya Betty Bayo, kumbe huyu Wanja Nyarari ndiye alikuwa kwa hiyo mlango na umuoni. Mimi nikipita without knowing au record, simu iko kwa mfuko mtu wangu. Simu iko kwa mfuko. Umeweka kwa mfuko vizuri, ulifuata sheria. Kitu yenye tu iko kwa mkono tu ni stand ya simu tu. Na umeshika na hata kwanza iko chini manzi. Si ati hata umeinua juu. You can imagine that woman akiwa amekurushanisha unaanguka maana unaanguka na ile mfuko yenye iko na simu, simu ina crash manzi. Yaani ule mama jana alioverdo vitu pale. Hata kama amepewa power, ni vile guys amukukuwa mjione. Yaani ule mama alioverdo, alioverdo, alioverdo. That woman alioverdo. Kwanza wacheni niwaambie kitu moja. We hakuwa akitambua mtu wa kamera, hakuwa akitambua watu wa kawaida. Yaani aliona kama mazishi ni yake. Alibeba everything. That woman, ukipewa power, make sure umeicontrol vizuri. Ukipewa power, na si ati huyo mama kila mahali alikuwa anaenda, alikuwa anapigana na watu, kila mtu. Tukapata huyo mama the same woman. Walienda wakapatana na mjamaa anaitwa Brandon. Brandon wa kupanga event. Watu wengi wamekuwa wakiona Brandon. Brandon ndiye anapanga event. In fact, mpaka Brandon ndiye siku ya preparation za burial vile kutakuwa. Ye tangu hema ianze kutengenezwa huko, Brandon hajawahi kosa kwa hiyo event. Brandon hajawahi kosa kwa hiyo event. Unaona guys? Na Brandon yeye ndiye alikuwa amepangaga mpaka vile anajua vile wafanya watu watakuwa wanakaa. Kwa sababu Brandon kazi yake inakuaga ya kupanga event. Na sasa yeye alikuwa amechaguliwa mtu wa kupanga hiyo event na kujua arrangement vile itakuwa. Lakini you know what? Brandon akipanga watu, Wanja Nyarari aliingia kama komando. Kuingia kama komando, penye Brandon amepanga watu, Wanja Nyarari anakuja natoa wao watu. Sasa kukakuwa na vita ya Brandon na Nyarari kwa mazishi live. Guys, hey, mpaka mahali walitukanana mbele ya watu, mbele ya watu. Yaani Wanja Nyarari amepewa power tu kidogo, anaiova, yani anaitumia na energy mingi. Hata ukipewa ile power, just tumie tu kidogo. Sasa drama ingine, mpenzi mtazamaji, ilitokea Wanja Nyarari jana ingine. Kasichana content creator, a humble content creator. Kwanza kitu inanichekesha na huyo content creator, wakati content creator wengine walikuwa wakiongea kuhusu Wanja Nyarari vile anatreat watu vibaya kwa hiyo event, huyo dem alidefend huyo Wanja Nyarari, akaanza kusema mimi sionagi ubaya Wanja Nyarari, watu wanakuwa watu wanamchukia bure, bila kujua Wanja Nyarari ndiye ametarget. Huyo dem kuna video alikuwa amezirecord. Wanja Nyarari alikuja akadelete from A to Z content zenye huyo kasichana alikuwa ameshoot. Na hapo kwa kasichana hata tuliona kamepostiwa na Chokora Nairobi manzi. Hapo kasichana hapo ndio kalisema wewe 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 wenyewe kweli hamukuwa mnalalamika kitu ya bure. Kitu ingine kutoka hapo sasa, drama yenye ilikuwa kubwa ni Wanja Nyarari versus Chokora ya Nairobi. Mimi nakwambia, just imagine watu wengine walikuwa wameingia huko ndani kwenye mazishi ilikuwa ina take place na walikuwa wana shoot, sitadanganya, watu walikuwa wana shoot, na in fact pale kwa kaburi hakuna kitu mbaya, si ati ni mwili ilikuwa ina exposiwa ama nini, ni watu tu walikuwa wana shoot pale kaburi vile mazishi inaendelea. You can imagine Wanja Nyarari akiwa ameshika Chokora Nairobi kama Conjestina, anamshika Koromeo, anamvuruta, anamtoa nje kama umbwa. Chokora Nairobi alirushwa nje kama mbwa. Ai, Chokora Nairobi naye ni nani? Dangamanya. Akajua hapa napo kimeumana. Chokora Nairobi naye akasema kama mbaya mbaya sitoki. Imagine vita ilitokea hapo, vita kwa matanga, vita. Mimi nasemaga hivi, ukipewa just a little chance ya kuserve watu, waserve with only heart manzi. Wacha kutumia kifua. Wanja Nyarari jana uli overdo. Ni vile watu wajui Wanja Nyarari jana ali overdo. Ukipewa tu chance tu, ukipewa tu chance, we tu kuwa muhumble, be humble, ambia watu pole pole, wacha kutumia kifua manzi, wacha kutumia kifua sana. Jana kulikuwa watu wengi but wewe ulitumia kifua excess. Video zako nyingi zina trend tu ukiongea tu vibaya, ukifanyia watu vibaya manzi. Kama mimi mwenyewe, mimi hata sikuwa na ubaya, hata sikuwa ijua Wanja Nyarari manzi, lakini ulinirusha nikaanguka manzi. Simu yangu ikiwa kwa mfuko ika crash manzi. That is bad manzi. Si kama content creator tunasema bado, hata kama kuna content creators wafanyaji vizuri, ule mwenye afanyi vizuri yeye abebwa na hiyo rate yake vile unaona, mtu ako na heshima zake apewe heshima zake. Lakini Wanja Nyarari jana uli overdo manzi, uli overdo manzi. Jana umeharass sana content creator, umeharass baka watu wa event, umeharass baka hawa mama waliko. In fact guy, afadhali kuna clip moja wa mama wengine walisema wamekasirika sana na Wanja Nyarari jana. Tukiwa kwa gari wakati tuko tunaenda mochari, watu walituambia ni vile siku record hiyo video, but ukipata tu chance, ukipata tu chance, ukipata tu chance manzi, ukipata tu ka chance kadogo kaku watu wamekutambua, usikuwe ukioverdo. Jana Wanja Nyarari umeoverdo, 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 kwanza kama kuna watu jana ulitreat vibaya, it's content creators. Na watu waheshimu content creator. By the way guys, wachani niwaambie kitu moja. You need to respect content creator. Kama si content creator, hizi vitu zenye mnaonaga huku online hamwezi ona. Kama si udaku ya content creator, kuna vitu mwezi juaga. Kama si content creator, content creator by the way wamesaidia watu wengi. Hata kama mnaonaga disadvantage yao, kuna kwenye wanasaidia kwingi, kwenye watu wengi wajuagi. Content creators wamesaidia watu wengi sana, unaona? But nowadays content creator wanakuwa wanapigwa sana na rate kubwa. Na jana tuliona kulikuwa bado na ubaguzi. Kuna content creator wengine sitataja, Mnawatambua sana na ni content creator. Yeye anaenda kushoot mpaka hapo kwa kaburi, kwa sanduku, yeye haulizwi, lakini content creator wengine wanaulizwa. No, mimi kitu yenye nimekuja kusema hapa, Wanja Nyarari jana uli overdo things manze. Ukipata opportunity, serve watu na roho moja. Kama mimi jana ulinikrashia simu na sikuwa ifanya makosa, sikuwa na makosa, sikuwa nimekufanyia makosa. I was just doing content kuonyesha watu vile mambo inaendelea kule manze. Unaona? Lakini it's well and good, but kitu natuambia Wanja Nyarari, wakati pengine utapata event, wakati mahali pengine utapata event, ukue umepewa mahali manze, we beba watu na heshima yao, respect watu wadogo manzi, watakurespect kwa sababu right now tunaona vita kubwa kati yako na Chokora Nairobi, mnatusania, mnatukanana online, mnatusiana kwa sababu ya nini? Ya misandol kidogo. Kama Chokora alifanya kitu mbaya, ungekuja hapo online umwambie, ungekuja hapo penye alikuwa umwambie tu honestly, Chokora hujafanya vizuri, bla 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 bla, read the video in an honest mood. Lakini kukuja kushika mtu kama mwizi mbele ya watu, mbele ya public, it's a bad picture manzi. Kushinda ukipiga watu huko kuwasukumanisha, hapana. Hata kama umepewa opportunity, we serve watu na roho moja, serve watu na roho moja, unaona, usi overdo things. Baka mtu ana watch video, bali popote utaipe opportunity ya kuserve watu, don't overdo things. Jana Wanja Nyarari overdo, alikuwa amepewa power kidogo, lakini hiyo power kulikuwa na bodyguard baka na askari walikuwa na bunduki. But wacha niwaambie ukweli, kulikuwa na maaskari walikuwa na bunduki, but walikuwa wanabeba watu na heshima yao, wanakuambia na respect, usipite hapa, usipite hii boundary, na watu walikuwa wanasikia kwa sababu yani polisi ako na bunduki, lakini anawaambia na sheria mzuri. Lakini Wanja Nyarari bana, hey, mpaka mangumi mpaka maslap bana, hapana, jana uli overdo. Anyway, this is Safara Gathimiti once again manzee, na niliwaambia mimi nawape udaku nao, Mimi ndio T Master wa hapa YouTube, nawaambia vile mambo yanachemka na kuchemka.